Second out of the ring. Second out of the ring. Second out of the ring. Now, number 4 round.
Hadi hivi ngumu kutabiri nani ambaye anaweza kuibuka na ushindi katika pambano hili. Umakini baina yao ni mkubwa sana. Jonathan Kasheta kutoka Namibia akiwa na lengo la kuondoka hapa Tanzania na ushindi dhidi ya mpinzani wake ambaye ni mwenyeji wake pia Kalolo Amiri, ambaye naye yupo tayari kutetea hadhi ama sifa za Mafia Boxing, akiwa pia ni kijana kutoka Mafia Boxing Promotion.
Of course, of course.
Anatetea pia hadhi yao na status waliokuwa nayo katika upande wa mchezo wa ngumi hapa Tanzania, na aliahidi ya kwamba ataonesha uwezo mkubwa kwa sababu amejiandaa vizuri kabisa, na hadi katika hii raundi ya nne tunavyoizungumzia hapa, anaonesha kwamba ni kweli alichokipanga kifanya, amepanga pia kukitimiza kwa 100%.
Anachokifanya Kalolo Amiri, anakubali kuingia kwenye mtego wa Jonathan Kasheta ambaye anamlazimisha kumkatia ringi, na unaona anavyotembea Jonathan ni kana kwamba anahitaji kuweza kumpeleka kwenye kona ama kumpeleka kwenye kamba, lakini anatakiwa afanye movement, asogee, lakini pia asiwe karibu na Jonathan. Jonathan ni mrefu lakini ana mikono mirefu, kwa hiyo akitupa punch katika distance ya mbali anaweza kumpata, lakini yeye ni mfupi ambaye akipiga punch inaweza isimpate. Na unaona kuna punch nyingi sana anapiga jab, anapiga right, lakini hazimfikii kwa wakati husika. Imekubali ile, alimpiga jab moja, na hii ni kutokana na uharaka wake. Baada ya kumwona ameinama akampiga jab, na nafikiri anatakiwa kuweza kuzifanya hivyo kwa sababu akizipiga mbili tatu anaweza akakutana na uchovu wa Jonathan na akaweza kumpiga combination ambayo inaweza ikamwangusha.
Kula chuma hicho, kula chuma hicho.
Uzuri ni kwamba Kalolo naye anatumia nafasi yake ya ufupi, kwa sababu kama nilivyosema, kila mtu anatumia fursa yake.
Wameamua kutupiana ngumi wote, yani hakuna kupoa.
Jab, kila mtu anatumia fursa, hakuna kupoa, kwa sababu Kalolo anatumia fursa yake ya ufupi na Jonathan anatumia fursa yake ya urefu. Mikono yake mirefu anaitumia. Huyu naye anatumia ile jab strength yake ambayo ni jab nzito, kwa hiyo inakuwa ni affect kwa Kalolo. Sasa Kalolo huwa anakuwa, I mean Jonathan anakuwa makini sasa, kama anaogopa kuingia huwa anamfuata kwa tahadhari, anaamini muda wote inaweza ikaja jab au inaweza ikaja right ambayo ikamletea affect.
Kitu ambacho nimekigundua hapa pindi ambapo Kalolo Amiri anapoamua kuattack vyema kabisa katika uso wa Jonathan Kasheta, kuna hofu ambayo inamuingia na kuna focus ambayo inapotea kwa bondia huyu kutoka Namibia kwa kiasi kubwa. Inabidi pia Kalolo Amiri aendelee kujenga mashambulizi yake kwa kasi na nguvu ya kutosha, kwa sababu tayari mpinzani wake anaonekana kama kidogo anaanza kuingia kwenye mfumo wake.
Ndio, na hii ni kutokana na ile kama umemwangalia Ibrahim Mafia katika ya fight iliyopita, yeye ni mfupi kama ana age kama hizi, I mean ana urefu kama huu ambavyo alikuwa ana fight, ni mtu ambaye alikuwa anaingia ndani kwa sababu anaamini mimi ni mfupi, kwa kama ni mfupi natakiwa niingie ndani ili ndio nitapata urahisi wa kuscore.
Round number 4 imekwisha kumalizika.